Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya podini ambayo tutatumia mkate kutengeneza. Kwa hivyo kama uko na mkate imebakia na hujui ufanyia nini, jaribu hii recipe na watoto wako watafurahia sana. Na kama ni mpya usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Kama mnavyoona mwanzoni, nahitaji slice tatu ya mkate. Utakatakata kama hivi unavyoona. Mwanzo mimi nitatoa sides za brown. Sio lazima, kama unapenda unaweza ukawacha tu. Kisha utakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Utawacha, utaweka kando. Kwenye sufuria utaweka maziwa vikombe 2, sukari robo kikombe. Koroga ili sukari iyeyuke, alafu wacha maziwa ichemke. Baada ya hapo zima moto, weka mkate wako uliokatakata na uache ipoe kabisa. Kwenye pan weka sukari robo kikombe, tutatengeneza caramel. Weka sukari robo kikombe, wacha iyeyuke kwenye moto wa medium. Ikishaanza kuyeyuka kama hivi, utakoroga ili sukari yako isichomeke. Endelea kukoroga hivi mpaka sukari yako yote iyeyuke na ikue caramel na isichomeke, kwa sababu ikichomeka itakuwa chungu sana. Baada ya hapo, chukua baking tin yako. Baking tin nimetumia 6 inch, weza ukatumia 5 inch pia kama uko nayo. Weka caramel yako na uweke kando. Chukua blender, weka mchanganyiko wa maziwa na mkate, kisha weka mayai mawili, weka na vanila kidogo kama nusu kijiko kidogo, funika na ublend mpaka iblendike vizuri. Kama utatumia zile size za brown ya mkate, basi wakati wa kuweka kwenye baking tin chuja. Kisha baada ya hapo funika baking tin yako na aluminium foil ili wakati wa kusteam isiingie maji. Alafu chukua sufuria yako, weka kwenye moto, weka maji kidogo na uweke na wire rack. Alafu weka baking tin yako, funika na uache ipikike kwenye moto wa medium to low dakika 40 hadi 45. Na baada ya hapo podini yako itakuwa tayari. Kama unavyoona ukitia kisu inatoka safi. Alafu utatoa, utawacha ipoe kabisa, kisha utaiweka kwenye fridge masaa 2 hadi 3. Kama mnavyoona sasa, baada ya kutoka kwenye fridge, napitisha kisu kwenye size ili kuwe rahisi kutoka kwenye baking tin. Alafu naitoa kama mnavyoona. Na sasa ninakata na iko tayari kuserve. Kama mlivyoona ni recipe rahisi sana kutengeneza. Iko very creamy na ni laini sana. I hope umependa. Kama umependa usahau kujaribu hii recipe na kunitumia feedback yako Instagram, na kama ni mpya usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Pia like hii video na comment hapo chini. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.